Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Basi tutapata nafasi ya kujifunza somo zuri sana, lakini ni somo ambalo ninaamini ukiliweka katika matendo
We will learn a good lesson which if you put in actions,
litakusaidia sana katika kuona ahadi za Mungu zikitimia kwenye maisha yako,
it will help you in seeing the promises of God manifest in your life,
lakini pia katika kuona unakuwa na uhusiano mzuri zaidi na neno la Mungu.
but in developing a better relationship with the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na somo letu kama unaandika lina kichwa kinachosema
And our title today is
ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yako.
The Testimony of the Holy Spirit Within You.
Somo linasema ushuhuda
The testimony
wa Roho Mtakatifu,
of the Holy Spirit.
lakini huo ushuhuda ndani yako.
But that testimony from within you.
Kwa hiyo tunatamani tuone namna ambavyo Roho Mtakatifu
So we want to see how the Holy Spirit
ana uwezo wa kutoa ushuhuda.
has the ability to give testimony,
Kama ambavyo Jumapili tunapokeaga shuhuda,
just as how we receive testimonies on Sunday.
tunasikia shuhuda hapa kanisani,
We hear testimonies at church.
lakini pia kuna kipengele ambacho Roho Mtakatifu
But also there's a part where the Holy Spirit
ana uwezo wa yeye kushuhudia ndani ya mwanadamu.
has the capability to testify inside of a man,
Maana yake ndani ya maisha ya mwanadamu au ndani ya moyo wa mwanadamu,
in the life of a human being, or in the heart of a human being.
unaweza ukapata picha labda kama kuna madhabahu
You can imagine there's an altar
au kuna session kama hizi za Jumapili
or sessions like these Sunday worship sessions
ambazo kuna watu wanakuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
where people come and testify.
Sasa Roho Mtakatifu na yeye ana uwezo wa kusimama na yeye kushuhudia,
The Holy Spirit can also stand to testify.
na huo ushuhuda anaufanya ndani yako binafsi,
And he testifies from within you personally.
na lengo la huo ushuhuda
And the purpose of this testimony
ni kuleta confirmation ya neno la Mungu lililokuja kwako,
is to bring a confirmation of the word of God that has come to your life.
kwa sababu neno la Mungu linapokuja kwenye maisha ya mtu,
When the word of God comes to a life of a person,
lengo la hilo neno ni kutengeneza imani.
the purpose is to build faith.
Ndio maana Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia,
That's why Romans says the source of faith is hearing.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
It comes through the word of God.
Sasa neno linapokuja, lengo lake litengeneze imani.
The word of God comes to build faith.
Lakini unaweza kukuta kuna watu wawili wanasikia neno hilo hilo, wako kwenye kanisa hilo hilo,
You may find two people hearing the same word in the same church,
wana mtumishi wa Mungu yule yule,
the same minister,
na linahubiriwa neno Jumapili lile lile,
the same word is taught on Sunday.
lakini tunaona kuna effect kwenye maisha ya mtu mmoja zaidi ya mtu mwingine,
But one person may receive more effect than the other person.
wakati mtumishi ni yule yule,
While it's the same minister,
na tunaamini Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya mtumishi ni yule yule,
we believe it is the same Holy Spirit that operates in that servant of God.
lakini kwa nini matokeo yanakuwa tofauti?
But why do we see different results for these two people?
Tunataka tuone namna ambavyo neno linaweza likabadilika kuwa imani,
I want to see how the word transforms to become faith.
kwa sababu kusikia tu kwa neno hakutoshi hilo neno kuwa imani.
It's not enough just to hear the word for it to become faith.
Ndio maana ungekuwa ukisikia sana, mbona imani yako ni ndogo?
That's why you've been hearing the word a lot, but the faith is still low.
Maana yake kule kusikia lazima kuunganishwe na kitu kingine.
That means the hearing must be attached to something else.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tukisoma Waibrania 11 mstari wa kwanza na kuwekea msingi kwa dakika chache.
Hebrews 11 chapter 1.
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Hebrews 11 verse 1.
Waibrania 11 mstari wa kwanza
Hebrews 11 verse 1.
ni mstari wa unaofahamu.
11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hiyo ndo tafsiri ya kibiblia ya imani.
That is the biblical translation of faith.
Ukiangalia tafsiri, maana yake imani inaweza ikagawanywa kwenye makundi matatu.
That means faith can be grouped.
Yaani vinahitajika vitu vitatu ili itengeneze imani.
Three components create faith.
Jambo la kwanza Biblia imesema ni uhakika. Kwa hiyo uhakika,
The first thing is assurance.
ili imani iwepo lazima uwe na uhakika.
For faith to be there, you must have assurance.
Lazima uwe na uhakika wa kile kitu unachokiamini.
You must be sure of what you believe in.
Lakini jambo la pili ni mambo yatarajiwayo.
But the second thing, There are things that we hope for.
Kwa hiyo lazima uwe na vitu unavyovitarajia sana.
So there must be things that you hope for.
Ili uwe na imani lazima uwe na vitu unavyovitarajia kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako.
To have faith, there must be things that you hope for to happen in your life.
Lakini jambo la tatu, lazima uweze kuona mambo yasiyoonekanika.
The third thing, you must be able to see the things that are not visible to the eye.
Ni vitu vitatu ambavyo vyote ukivichanganya vinatengeneza imani.
Three things. When you combine them, they bring faith.
Sasa natamani uangalie binafsi kwenye maisha yako.
I want you to do a personal observation in your life.
Katika kitu kinachotusumbua sana Wakristo kwenye kipengele cha imani,
One of the greatest things that challenges Christians in faith, it's not about expectation.
sio mambo yatarajiwayo. Ukimnyanyua kila mtu hapa, ana mambo mengi sana anayoyatarajia.
When you ask everyone to stand here, there are many things that they hope for.
Hata mimi nina mambo mengi sana ninayoyatarajia.
Even I have things that I hope for.
Lakini sio kuona visivyoonekana.
But it's not seeing the things that are not visible.
Katika watu tunaonaga vitu visivyoonekana sana
Among us who see the things that are not visible to the eye, it is us Christians.
ni sisi Wakristo. Ndio maana unaweza ukapokea gari wakati haulioni,
That's why you can receive a car when you don't really see it.
unaweza ukapokea nyumba hauioni, lakini unaona katika picha, katika ulimwengu wa roho kwamba hichi kitu kinakuwa cha kwangu.
You can receive a house that you're not yet seeing. But you see it in the spiritual realm that this is becoming mine.
Kwa hiyo kama labda hivyo vitu viwili, matarajio na mambo yasiyoonekana, tunaweza tukajikuta kama Wakristo tuna alama ya A.
So expectation, the things that are not visible. We may find that we have an A for us Christians.
Tuna 85 labda ya kati ya 100.
Maybe I have 5 out of 100.
Lakini ukija kwenye kipengele cha uhakika,
But in the matter of assurance,
hicho ndo kinatusumbua sana kama Wakristo.
that is what challenges us Christians.
Na ndio hicho kinatengeneza vile vitu tunavyovitarajia,
And that is what builds what we hope for.
vile vitu visivyoonekanika vinabaki vitu visivyoonekanika na vinavyotarajiwa,
The things that are not visible to the eye. And what is left is what we hope for and what we expect.
lakini haviitwi imani.
But they are not called faith.
Maana yake kama Mkristo unaweza ukawa una matarajio mengi na una vitu visivyoonekana vingi, lakini hauna imani.
As a Christian, you may have many expectations and so many things that aren't visible, but you lack faith.
Kwa sababu gani?
Why?
Kipengele cha uhakika.
Because of the lacking assurance.
Muulize jirani yako, unao uhakika?
Ask your neighbor, do you have assurance?
Hebu muulize, unao uhakika wa hivi vitu unavyofundishwa hapa Jumapili?
Ask them, are you sure of these things that you've been taught of?
Alafu muulize huo uhakika umeutoa wapi?
And ask them, where did you get that assurance?
Kwa sababu matarajio tuko vizuri
Because we're good at building expectation or hopes.
na mambo yasiyoonekanika tunaona, lakini uhakika.
And the things that are not visible, we see. But assurance.
Ndio maana tukasema ili neno la Mungu ligeuke kuwa imani,
That's why I said for the word of God to become faith,
kuna kitu kingine kinahitajika ambacho kinampa huyo mtu uhakika.
something else is required, which gives this person assurance.
Ndio maana unaweza kuona kuna watu wa Mungu ambao kuna vitu huwezi ukamsogeza kwa namna yoyote, anao uhakika.
That's why there are some people, children of God, there are some things which are challenging. They lack assurance, or they have assurance.
Sasa tunataka tuone namna ambapo Roho Mtakatifu ndiye aliyepewa kazi
We want to see how the Holy Spirit is the one that was assigned
ya kuleta huo uhakika kwenye maisha yako.
to bring that assurance into our lives.
Maana yake Roho Mtakatifu ndiyo mwenye kazi,
It means the Holy Spirit is the one that has the task.
na huyo Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu aliyoko kwa mtumishi,
And this Holy Spirit is not the Holy Spirit that's in the man of God.
kwa sababu mtumishi wa Mungu anaweza akawa amepewa neno na ana Roho Mtakatifu ndani yake, na hilo neno likasemwa,
Because the man of God may be given a word and has the Holy Spirit inside him. And that word may be spoken.
lakini hilo neno linamhitaji Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako.
But the word requires the Holy Spirit from within you.
Haumuhitaji tu Roho Mtakatifu amsaidie mtumishi kusema lile neno, lakini anahitajika Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako.
You need the Holy Spirit not just to help the servant of God to speak the word, but you need the Holy Spirit to work in you.
Maana yake akifanya kazi kwa mtumishi, asipofanya kazi kwako, lile neno halitakuwa la kwako.
If he works in the servant of God, if it doesn't work in you, that word will not be yours.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tusome kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 16.
Romans chapter 8, verse 16.
Nataka tuone namna ambavyo sasa Roho Mtakatifu ndiye mwenye kazi ya kukupa uhakika,
I want us to see how the Holy Spirit is the one that is assigned to give us assurance.
ndiyo mwenye kazi ya kukuletea uhakika wa lile neno linalofundishwa
It's the one that brings assurance of the word that is being taught,
au wa lile neno unalosoma kwenye Biblia.
or the word that you read in the Bible.
Ukisoma neno kwenye Biblia usipokuwa na Roho Mtakatifu,
When you read the word of God without the Holy Spirit,
inaweza ikawa novel,
It will just be like a novel.
Kwa sababu Biblia, kwa mfano ukisoma vile vitabu vya wafalme, kitabu cha Waamuzi,
When you read the book, example from the book of Kings, the book of Judges,
kama ni mtu ambaye umeshawahi kusoma novels,
if you've already read novels or storybooks,
kile kitabu cha Wafalme kinaweza kikawa ni novel kabisa, kwa sababu kinaeleza wafalme walivyonyanyuka, wakafanya hivi, wakafanya vile, wakafanya vile, wakapigana vita.
the book of Kings may be a novel because it explains the stories of kings.
Na kuna watu wametengenezea movie hivyo vitabu vya kwenye Biblia.
And there are people who've created movies out of this.
Maana yake hilo neno ukilisoma tu pasipo Roho Mtakatifu,
When you read the word without the Holy Spirit,
kuna kitu hakitatokea kwenye maisha yako.
there is something that will not manifest in your life.
Tusome kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 16.
Romans 8:16.
Warumi ile sura 8 mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Roho Mtakatifu mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
The Bible says the Spirit himself testifies with our spirit.
Mwambie jirani yako, roho zetu.
Tell your neighbor, our spirits.
Maanake ni roho zetu sisi.
That means it is our spirits.
Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na hizo roho.
The Holy Spirit testifies with our spirits.
Maana yake lengo la Roho Mtakatifu
That means the target of the Holy Spirit
ni kukaa na roho yetu au roho zetu na kuiaminisha roho yako
is to dwell with our spirits or our spirits and to enable your spirit to believe
kwamba hili neno ni halisi.
that this word is real.
Ni jukumu la Roho Mtakatifu.
It is the duty of the Holy Spirit.
Mtumishi wa Mungu anaweza akawa amefundisha neno.
The man of God may teach a word,
Akati mtumishi wa Mungu anafundisha neno, Roho Mtakatifu muda huo huo yuko pamoja na roho yako, sio na roho ya mtumishi.
and while he's teaching, at that time the Holy Spirit is with your spirit, not the spirit of the man of God.
Yuko pamoja na roho yako,
He is with your spirit
akianza kukusemesha kidogo kidogo
and speaking to you little by little
kwamba wewe ili neno ni la kwako.
that this word is for you.
Na roho yako inaweza ikamuuliza maswali kama dada Cindy anavyoulizaga wanaoshuhudia.
And your spirit may question.
Anaweza akamuuliza Roho Mtakatifu, hebu Roho Mtakatifu nielezee zaidi hapa.
It may ask the Holy Spirit to explain further.
Roho Mtakatifu anaeleza ndani yako binafsi.
The Holy Spirit explains within you.
Anashuhudia
He testifies
kwamba hata mimi Noel, hilo neno linaweza likawa halisi kwangu.
that even I, Noel, that word may be real to me also.
Sio tu matarajio, na ndio hicho kinanipa uhakika.
Not just expectation. And that is what gives me assurance.
Maanake kila unapokuja nyumbani mwa Mungu,
Every time you come to the house of the Lord,
wakati unamwombea mtumishi na unaombea praise team na unaomba nguvu za Mungu zifunike kanisa na unaomba Roho Mtakatifu afunike eneo hili,
when you're praying for the servant of God, and you're praying for the praise team, and you're praying for the power of God, and you ask the Holy Spirit to take over,
eneo la muhimu kuliko lote ni kujiombea wewe, kwamba Roho Mtakatifu aongee na wewe
the most important area is to pray for yourself, that the Holy Spirit may speak to you
kwa lugha ambayo roho yako, sio nafsi, sio mwili.
in a language that your spirit, not your soul, not your flesh, we'll see in the Bible.
Tutaangalia kwenye Biblia kwa lugha ambayo roho, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu anashuhudia na roho zetu.
In a language which your spirit, the Bible says the Holy Spirit testifies with our spirits.
Hashuhudii na nafsi,
Doesn't testify with your soul, nor with your flesh.
hashuhudii na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa Biblia inasema Roho mwenyewe anashuhudia, ana uwezo wa kutoa ushuhuda na kulifanya lile neno lionekane ni lako.
The Bible says the Spirit himself testifies. He has the capability to give testimony and to make that word become realistic to you.
Lakini pia ukisoma kwenye Biblia mstari mwingine mzuri unaofahamu, Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16,
When you read another verse in the Bible, 2 Timothy 3:16,
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
it says, every word that has the breath of God
linafaa kwa mafundisho.
is good for teaching.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi.
Every word that has the breath of God.
Ndio maana nilitangulia kukuambia neno peke yake halitoshi kutengeneza imani kwako.
That's why I'm saying the word of God is not enough to build faith.
Linahitaji pumzi ya Mungu.
It needs the breath of God.
Na ukisoma kwenye Biblia, pumzi ya Mungu inawakilisha Roho Mtakatifu.
In the Bible, the breath of God represents the Holy Spirit.
Maana yake andiko lolote ambalo halina Roho Mtakatifu haliwezi kumachua na kutengeneza imani.
Any word that doesn't have the Holy Spirit cannot mature and build faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa lazima tukae ndani yetu sana,
So we must dwell with the Spirit
tumruhusu Roho Mtakatifu
and allow the Holy Spirit
Unaposoma Biblia ukiwa nyumbani, unaposikia neno la Mungu ukiwa kanisani, Roho Mtakatifu ashuhudie pia.
When you read your Bible at home, when you hear the word of God at church, may the Holy Spirit testify in you.
Pumzi ya Mungu ipite na hilo neno.
May the breath of God come with that word.
Kwa hiyo itakusaidia hata ukiwa unasoma Biblia ukiwa nyumbani.
This will also help you when you read your Bible at home.
Unaweza ukajikuta unasoma Biblia na hauielewi.
You may read the Bible and not understand.
Utajikuta sisi sio wa kwanza kusoma Biblia na kutokuielewa.
And you're not the first to read and not understand.
Kipindi kile Yesu alipokuwa duniani, alipokuwa anaelekea Naini,
When Jesus was going to Nain, it was in the Word.
kuna watu baada ya Yesu kufufuka wakawa wanamuona Yesu anavyoenda.
There are some people who were observing Jesus,
Akawa anawaambia maneno mbalimbali kwenye Biblia za zamani walizozisoma, lakini walikuwa hawaelewi.
and he was speaking to them according to their old Bibles, but they did not understand.
Mpaka ikafika muda Biblia inasema Yesu akawafungua macho yao wapate kuelewa na maandiko.
Until it reached the time Jesus opened their eyes so they would understand.
Kufunguliwa macho ni uvuvio wa Roho Mtakatifu.
That means it is the revelation of the Holy Spirit.
Maana yake walikuwa na maandiko lakini hawakuwahi kuyaelewa.
That means they had scripture, but they did not understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini Biblia inasema walivyofunguliwa macho wakaelewa yale maandiko.
When their eyes were opened, they understood.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anatusemesha katika maisha yetu.
There are many things that God says into our lives, speaks.
Lazima Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
aongee na wewe binafsi.
must speak to you personally.
Mwambie jirani yako, lazima Roho Mtakatifu aongee na wewe binafsi.
Tell this to your neighbor.
Yaani natamani hiyo iwe kiu ndani yako,
I desire for you to have that thirst,
kwamba Holy Spirit ongea na roho yangu.
that the Holy Spirit may speak to your spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tukisoma tena kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 6.
2 Corinthians 3:6.
Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 6.
2 Corinthians chapter 3, verse 6.
Mstari wa 6, naye ndiye anayetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema sio andiko pekee linalotosha.
The Bible says the word itself is not enough.
Lazima viunganike na Roho Mtakatifu
You must be joined to the Holy Spirit
ili iweze kuhuisha maisha yako.
for it to be able to renew your life.
Neno lolote unalolisimamia kwenye chochote unachokifanya,
Anywhere that you stand upon and whatever you do,
tafuta kuliunganisha na Roho Mtakatifu.
seek to connect it to the Holy Spirit.
Ukiplace hiyo demand ndani ya moyo wako kwamba ninataka Roho Mtakatifu ili andiko useme na roho yangu,
When you place that faith in your heart, I need you, Holy Spirit, to speak to me through this word.
kuna kiwango fulani cha kumwamini Mungu kitaongezeka.
There is a certain level of faith in God that will elevate in you.
Kuna kiwango fulani cha kumtegemea Mungu kitaongezeka.
There's a level of dependence on God that will raise in you.
Kwa sababu kiwango kizuri sana cha kumwamini Mungu
The greatest level of faith in God
hakitakiwi kuanzia katika mwili au nafsi ya mtu.
should not begin in your soul or your flesh.
Kinatakiwa kianzie katika roho yako.
It should begin in your spirit.
Maana yake hata kama mwili wako unasema tofauti, hata kama nafsi yako inasema tofauti, lakini kama una uhakika na roho yako, hivi vingine kidogo kidogo vitaanza kufuata.
Even if your flesh speaks otherwise, even if your soul speaks otherwise, if you have assurance in your spirit, the others will also follow along.
Hatuna uhakika kama mwili utafuata,
We're not sure if the flesh will follow,
lakini tutapambana na nafsi ifuate, kwa sababu roho na mwili vinapambana kuishinda nafsi.
but we will battle with our souls first, because the spirit and the flesh are battling to overcome the soul.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo ni vizuri sana ndani ya roho yako Roho Mtakatifu ashuhudie.
So it's important that in your spirit, that the Holy Spirit may testify.
Na huo ushuhuda, kumbuka tumesema unakupa uhakika.
And that testimony gives you assurance.
Huo uhakika unakupa uhakika kwenye maeneo makubwa mawili.
It gives you assurance in two main areas.
Maeneo makubwa mawili ambayo unatakiwa upate uhakika.
Two main areas that you need to have assurance.
Eneo la kwanza ni kwenye nguvu za neno la Mungu.
The first is in the power of the Word of God.
Lazima upate uhakika juu ya nguvu za neno la Mungu,
You must have assurance of the power of the Word of God.
kwamba hili neno la Mungu lina nguvu.
That this Word of God has power.
Mungu amesema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia.
God says, I will be a head and not a tail.
Ili neno lina nguvu.
This word has power.
Lakini uhakika wa pili, lazima akupe uhakika kwamba linagusa maisha yako wewe binafsi.
But the second assurance must give you assurance that it touches your life personally.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na kumbuka Biblia inaeleza,
Remember, the Bible explains,
ukitaka kupima imani ya mtu
if you want to test a person's level of faith,
haitapimwa wakati mambo yamenyooka.
it will not be tested when things are going smoothly.
Wewe kama unamwamini Mungu au unaamini nguvu zake,
If you trust in the power of God,
hatutajua katika kipindi ambacho mambo yamenyooka.
you will not know when things are going well for you.
Ndio maana hata Yesu alitoa mfano kwamba mtu anayelipokea neno asipolifanya
That's why Jesus said when someone receives a word and they don't work on it,
anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba lakini kwenye mchanga.
they are similar to a person who builds a house on sand.
Hiyo nyumba kipindi ambacho hakuna dhoruba, hiyo nyumba inakaa vizuri.
When there is no storm, that house will stand.
Lakini ikija dhoruba, ndio pale tunajua kama roho yako kweli inaamini,
But when a storm comes, that's when we'll know whether your spirit truly believes.
kama roho yako kweli ina uhakika.
Does your spirit have assurance?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Wakati huko tukiwa huko kanisani tukiwa wengi,
When we are in church, many of us,
kwa sababu tunatumia energy nyingi au atmosphere nyingi iliyoko hapa,
because we dwell in the atmosphere that is here,
ni rahisi kila mtu kuonekana roho yake inaamini sana.
it is easy for everyone's spirit to look like it has faith.
Lakini tukitoka nje tukikutana na dhoruba,
But when we go outside and meet storms,
ndio pale sasa roho yako inatakiwa iwe na connection na Roho Mtakatifu,
that is when we see about your spirit. Your spirit has to be connected to the Holy Spirit.
ili at that moment,
Ili wakati huo,
akati mtumishi hayupo,
when the man of God is not present,
akati watu wa kutoa shuhuda hapa mbele hawapo, Roho Mtakatifu anaongea na wewe ukiwa pale kwenye kazi,
when people give testimonies are not there, the Holy Spirit speaks with you when you are there at your job, at home.
anaongea na wewe ukiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na haongei na wewe kwa ajili ya kukupa kitu kingine, kwa ajili tu ya kushuhudia
He only speaks to you for the purpose of testifying
kwamba hichi kinawezekana kwako pia.
that this is possible with you as well.
Lile neno lililofundishwa Jumapili linawezekana kwako.
The word that you were taught on Sunday is also relevant to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa tutafakari maisha yetu.
Now, how can we achieve this in our lives?
Nimekwambia imani ina vile viwango vitatu.
I told you faith has three levels.
Yaani ina vitu vitatu ambavyo vinapelekea imani.
It has three components.
Kipengele cha uhakika.
The part of assurance.
Una uhakika kiasi gani
How much assurance do you have
juu ya lile neno Mungu alilokusemesha?
regarding the word that God has given you?
Na wakati tunaongea, yamkini kuna neno utakuwa unalisikia ndani yako
And while we're speaking, maybe there's a word you're hearing inside you
ambalo Mungu alishakusemesha na ni neno kubwa,
that God had already given to you, and it's a great word.
na ndani yako unajiuliza hili neno kweli litakuwa halisi?
And you're asking whether this word will manifest in your life.
Roho Mtakatifu ndo amekuja kwa ajili ya kukupa huo uhakika.
The Holy Spirit has come to give you that assurance.
Lakini sio tu kukupa uhakika kanisani, lakini kwenda na wewe kwenye kila engo ya maisha yako, kwamba kuanzia leo tusitembee tukiwa wenyewe.
But not just assurance in church, but to go with you in every area of your life. That from today, let us not walk alone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuwa anaondoka alisema, sitawaacha ninyi peke yenu, bali nitawaletea msaidizi.
So the Bible says when Jesus was departing, he said, I will not leave you alone, but I will give you a helper.
Huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu.
That helper is the Holy Spirit.
Alafu akasema huyo Roho atawafundisha yote
He said that Spirit will teach you everything,
na kuwakumbusha yote.
and he will remind you of everything.
Katika kitu kimojawapo cha kujua,
One of the things that you will use to identify,
kabla ya roho zetu kuja duniani
before our spirits came to earth, they were in heaven.
zilikuwepo mbinguni. Wangapi wanaamini?
How many believe?
Roho zetu kabla ya kuja duniani zilikuwepo,
Before our spirits came to the world, they existed.
na kule zilipokuwepo zilipewa assignments tayari.
And where they were, they were given assignments.
Biblia inavyosema Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha.
When the Bible says the Holy Spirit will teach you and remind you,
Kuna baadhi ya vitu viko kwenye DNA ya roho yako,
there are certain things that are in the DNA of your spirit.
lakini kutokana na pilikapilika za maisha
But because of the whereabouts of life, your spirit has forgotten.
roho yako imesahau. Kutokana na vita za maisha roho yako imesahau ile purpose Mungu aliyokuletea hapa duniani.
Because of the battles of life, your spirit has forgotten the purpose that God has given to your life.
Lakini Biblia inasema atakufundisha.
The Bible says he will teach you.
Tutaangalia kwenye Biblia. Ukiangalia vizuri, kuna vitu kuhusu wewe ambavyo bado wewe pia hauvijui.
When you look closely, there are things concerning you that even you do not know yet.
Ndio maana Roho Mtakatifu anapokufundisha, kuna vitu anakufundisha kuhusu wewe,
That's why when the Holy Spirit teaches you, there are things he teaches you concerning yourself,
kuhusu purpose ulionayo hapa duniani.
about the purpose that you carry here on earth.
Na ndio maana Biblia inasema Roho Mtakatifu anashuhudia na roho zetu.
That's why the Bible says the Holy Spirit testifies with our spirits.
Anashuhudia.
He testifies.
Roho Mtakatifu alifika mahali hawezi kupambana na mwili, kuangalia huko katika mazingira ya nje hayamsumbui.
He reached a point the Holy Spirit could not battle with the flesh.
Roho Mtakatifu anaona mazingira ya roho yako
He sees the atmosphere of your spirit
ambayo yalitengenezwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
that was created even before the foundations of the world were laid.
Ndio maana haji Shuhudia na mwili wako,
That's why he doesn't come to testify with your flesh.
kwa sababu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu mwili wako haukuwepo,
Because since the foundations of the earth were laid, your body was not here, but your spirit was present.
lakini roho yako ilikuwepo. Purpose yako ilitamkwa palipokuwa panawekwa misingi ya ulimwengu.
Your purpose was announced when the foundations of the earth were being laid.
Maana yake purpose ya mtu haiko dependent sana na mwili wake.
A person's purpose is not dependent on their flesh.
Ndio maana Roho Mtakatifu hatumii nguvu nyingi sana kushuhudia na mwili wako.
That's why the Holy Spirit does not bother to testify with your flesh.
Anajua roho yako ikibadilika,
He knows when your spirit is transformed, your flesh will follow.
mwili wako utafuata. Roho Mtakatifu hana haja kuanza kuconvince katika mwili wako kwamba wewe una purpose fulani au neno la Mungu linafanya kazi kwako.
The Holy Spirit doesn't need to convince you in your flesh that you have a specific purpose or the Word of God is manifesting or working in your life.
Na ndio maana tutaona kuna watu kwenye Biblia
And that's why there are people in the Bible
ambao Mungu aliongea na roho zao
with whom God spoke to their spirits,
na alihakikisha miili yao ibaki na tafsiri ile ile ya zamani.
and he ensured that their flesh remained with the same interpretation of the old times.
Alihakikisha utambulisho wao wa nje ubaki ule ule.
He ensured their identification and the exterior remained constant.
As long as utambulisho wa rohoni ulibadilika,
As long as the identification of the spirit was already known,
utambulisho wa mwilini haukuwa na kazi kubwa sana.
that of the flesh was not really a big concern.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kushuhudia na roho yako,
The Holy Spirit can testify with your spirit.
na hicho ni kitu lazima kitengeneze imani ndani yako.
And this must build faith within you.
Unapokuwa unaomba, mwambie Roho Mtakatifu, speak to me kuhusu mimi,
When you pray, ask the Holy Spirit to speak to you concerning you.
ongea kuhusu roho yangu,
Speak regarding my spirit, not my flesh.
sio mwili wangu. Hivi vingine vitafuata.
The rest will follow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nataka tukaangalie mfano mmoja wa kwenye Biblia,
Let us look at one example in the Bible,
namna ambavyo Roho Mtakatifu aliongea na roho ya mtu,
how the Holy Spirit spoke to someone's spirit.
na hizo habari zilikuwa kwa watu wengi,
And this news was to many people.
lakini kwa mtu mmoja roho yake ikasikia.
But one person's spirit heard.
Na Biblia inasema huyu mtu akaonekanika ana imani.
And this person was seen to have faith.
Ndio ile imani ambayo tunaizungumza.
It's the faith that we're speaking of today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tutaingia kwenye Biblia kitabu cha Waebrania
The book of Hebrews,
mlango wa 11 mstari wa 31.
chapter 11, verse 31. Hebrews 11:31.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 11
Hebrews chapter 11,
mstari wa 31.
verse 31.
Nataka tuangalie namna ambavyo Roho Mtakatifu ana uwezo katikati ya watu wengi akaongea na kundi la watu au watu wachache,
We see how the Holy Spirit from a multitude of people was able to speak to few people.
na akaongea na hao watu wachache
And he was able to speak to those few people.
na roho zao zikapiki,
And their spirits picked up on what the Holy Spirit was saying.
roho zao zikapata uhakika.
Their spirits gained assurance.
Na roho zao zilivyopata uhakika,
And when their spirits gained assurance,
maana yake Biblia ikaita walikuwa na imani.
and the Bible identified those people as having faith.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 11
Hebrews 11:31.
mstari wa 31.
Waibrania 11 ule mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wapelelezi kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema kwa imani Rahabu,
The Bible says, by faith, the prostitute Rahab,
alafu anasema yule kahaba
the Bible identifies her as a prostitute.
hakuangamia pamoja na hao walioasi,
She did not perish with those who were disobedient
kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
because she welcomes the spies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inamwelezea mtu mmoja au mwanamke mmoja anaitwa Rahabu,
The Bible speaks of a woman named Rahab.
na Biblia inasema yeye alikuwa ni kahaba.
The Bible says she was a prostitute.
Kipindi wana wa Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaani,
When the Israelites were heading to Canaan,
katika zile nchi walizopita
among the lands that they crossed,
wakafika katika mji wa Yeriko.
they reached Jericho.
Na walipofika pale katika ule ukuta alikuwepo kahaba mmoja.
And when they reached the wall, there was one prostitute.
Na tafsiri ya huyu dada alikuwa ni kahaba.
And this woman was identified as a prostitute.
Huo ndio utambulisho wake.
That is how she's identified.
Ulikuwa ukienda kwenye ule ukuta,
It was when you go to that wall,
Yamkini ukimuulizia mtu anaitwa Rahabu huwezi kumpata.
Probably when you ask for Rahab, you would not find her.
Lakini ukimuulizia yule kahaba mashuhuri
But when you say that famous prostitute, you'll be able to find her.
unaweza ukampata. Sasa Biblia inasema
Bible says,
kwa imani huyu Rahabu
by faith, Rahab
aliwakaribisha wapelelezi kwa amani,
welcomed the spies,
na mwisho wa siku hakuangamia.
and then she was not killed.
Sasa tunataka tuone ni namna gani aliwakaribisha. Kile kitabu cha Yoshua mlango wa 2
Joshua chapter 2,
mstari wa 9 na wa 10.
verse 9 and 10.
Yoshua mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10.
Joshua chapter 2, verse 9 and 10.
Yoshua mlango wa 2 mstari wa 9 na wa 10.
Yoshua mstari wa 9. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliotendewa wafalme wawili wa Amori walikuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inaeleza namna ambavyo Rahabu aliwapokea wale wapelelezi.
The Bible explains how Rahab received the spies.
Ule mstari wa 10
Verse 10.
akasema, tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu.
He said, we have heard how the Lord dried up the waters of the Red Sea.
Anasema kitu cha wingi.
She says something in plural.
Maanake sio mimi Rahabu peke yake nimesikia.
She says, not just I, Rahab, who heard, but many of us heard.
Tumesikia wengi. Tumesikia habari za bahari ya Shamu.
We heard about the Red Sea.
Tumesikia mambo mliowatendea wafalme wa Waamori.
We heard about what you did to the kings of the Amorites.
Kama ambavyo wengi wamesikia.
And just as many have heard,
Rahabu alisema sio mimi peke yangu.
Rahab said, it's not I alone.
Tumesikia wengi.
Many of us have heard.
Kama ambavyo kanisani tunasikia neno la Mungu wengi.
Just as how many of us hear the word of God in church.
Kama ambavyo wengi sisi tunasoma Biblia tukiwa majumbani.
Just as how many of us read the Bible at home.
Wote tumesoma.
All of us have read.
Wote tumemsikia mtumishi.
All of us have heard the man of God.
Wote kuna kitu tumekifanya wote.
There's something all of us have done.
Lakini ukiangalia kitabu cha Waebrania, wale watu wengine hawajaandikwa kwenye kitabu cha Waebrania.
But when you read the book of Hebrews, those other people are not written there.
Kwa sababu kitabu cha Waebrania kinazungumza habari ya imani, ule mlango wa 11.
The book of Hebrews only speaks about faith in chapter 11.
Maana yake ule mlango wa 11 unazungumza imani iliyotendeka katika maisha ya watu.
Chapter 11 speaks about the faith that manifested in people's lives.
Wale kipindi cha Rahabu wote walisikia,
During the time of Rahab, many heard,
lakini sio wote ilitengenezeka imani.
but not all had faith built in them.
Imani ilitengenezeka kwa Rahabu peke yake.
Faith was built in Rahab alone.
Ndio maana mstari wa 9 akasema, akawaambia
That's why verse 9, and she said to them,
wale wanaume, mimi najua.
she said, I know.
Tumesikia wengi, lakini mimi ninajua.
Many of us have heard, but I know.
Manake Rahabu alifika mahali roho yake inajua.
It means Rahab's spirit knew.
Kitu gani kilimfanya Rahabu roho yake ijue?
What caused her spirit to know?
Ndo ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuhudia ndani yake.
It's the power of the Holy Spirit that testified in her.
Manake wakati watu wengine wamebaki kusikia tu,
That means when others merely just heard,
Rahabu alipata neema ya Roho Mtakatifu kushuhudia kwake.
Rahab received the grace of the Holy Spirit testifying in her.
Ikafika kipindi akasema ninajua.
And he reached a point she said, I know.
Sijui kama unaelewa maana ya kujua.
I don't know if you know what the statement I know means.
Maana yake ninajua beyond every doubt, yani hakuna chembe ya hofu.
It means I know without a shade of doubt.
Ule mstari tuliosoma kwa habari ya Roho Mtakatifu pale kitabu cha Warumi 8 mstari wa 16.
The verse that we read in Romans 8:16, when reading the English Bible,
Ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza inasema the Spirit himself testifies and confirms together with our spirit, assuring us. Yaani maana yake kazi ya kuconvince roho yako sio kazi ya mtumishi.
the task of convincing your spirit is not that of the servant of God.
Kazi ya kuconvince roho yako ni Roho Mtakatifu.
It is the Holy Spirit's job.
He testifies.
Anashuhudia.
Biblia inasema kwa Rahabu akafika mahali akasema mimi ninajua.
The Bible says with Rahab, she reached a point and she said, I know.
Katika lile neno ambalo umeshawahi kulipokea kwenye maisha yako,
In that word that you received in your life,
je, umeshafika sehemu ambapo unajua kwamba huo ndio uhalisia wako?
have you reached a point where you know that that is your reality?
Kama haujafika isikusumbue.
If you haven't reached that point, don't worry.
Kosa sio la kwako.
It's not your fault.
Kosa sio la mtumishi.
It's not the fault of the man of God.
Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie.
You need the Holy Spirit to help you.
Umewahi kufika sehemu beyond doubt, yani kwamba mimi nina uhakika 100%?
Have you ever reached a point of assurance 100%?
Kuna sehemu watu wanasema kama usipokuwa na imani tumia imani yangu.
There are sometimes people say, when you don't have faith, use your own faith.
Ni sahihi kabisa na ni nzuri. Lakini basi baada ya muda hakikisha ndani yako pia na wewe unakuwa na huo uhakika ambao mtumishi anao.
But after a while, make sure you have the same assurance that a man of God has.
Huo uhakika mtumishi aliyoupata
The assurance that the man of God has.
sio tu kwa vile alipata encounter,
It's not just because they had an encounter.
kwa sababu unaweza ukasubiri encounter sana labda.
Because you can wait for very long for an encounter.
Sio tu kwa vile aliona maono sana, lakini ni kwa vile alipata nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu
It's not because they had visions, but because they had a chance to welcome the Holy Spirit to testify within them.
ashuhudie ndani yake. Biblia haielezi kama Rahabu alipata encounter.
The Bible does not speak of Rahab getting an encounter.
Yeye na yeye alikuwa anasikia zile habari kama watu wengine, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu akaongea ndani yake.
She heard the news just like others. But there is something that the Holy Spirit spoke within her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nakumbuka, usipokuwa na huu uhakika,
And remember, when you lack this assurance,
kuna maeneo ambayo mkono wa Bwana ulitakiwa ufanye kazi kwenye maisha yako.
there are areas where the hand of God was supposed to be at work in your life.
Unajikuta huo mkono wa Bwana haufanyi kazi.
The hand of God will not do what it promised.
Kwa sababu Biblia inasema kwenye sehemu nyingine, inauliza ni nani aliyesadiki habari za mambo tuliyoyaleta.
Because the Bible also says, and ask who has heard or understood of the information that we've come with.
Lakini inauliza mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
But it says also, to whom has the hand of God been revealed?
Maana yake huyo mtu lazima alianza kusadiki kwanza, kujua beyond doubt,
This person began with comprehending first. To know beyond doubt before the hand of God being manifested.
kabla ya mkono wa Bwana kufunuliwa. Sasa tutafakari maisha yetu.
Now let us contemplate on our lives.
Ni nafasi gani tunampa Roho Mtakatifu?
What position do we give the Holy Spirit?
Lengo la somo la leo
The target of today's lesson
ni kukutengenezea kawaida
is to give you a norm
ya kuwa na maongezi na Roho Mtakatifu.
of having conversations with the Holy Spirit.
Na ukishakuwa na hayo maongezi na Roho Mtakatifu ndani yako,
And when you have that conversation with the Holy Spirit,
utaona badiliko kwenye maisha yako.
you will see a change in your life.
Na hilo badiliko hautaanza kuliona nje kwanza,
And you'll not begin to see that change externally.
utaanza kuliona ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako.
You will see it internally first. Because the Holy Spirit testifies with your spirit.
Na ukitaka kuelewa hicho,
And if you want to understand that,
ndio maana katika kitabu cha Waebrania inavyomzungumzia Rahabu,
in the book of Hebrews, when it speaks of Rahab,
Biblia inasema Rahabu
the Bible says Rahab, the prostitute.
yule kahaba. Nilipokuwa nasoma hapo nilijiuliza sana, kwa nini bado kwenye Waebrania wanamuita kahaba?
I asked myself, why does it still call her a prostitute?
Ingetosha kusema Rahabu
It could have been enough to just say Rahab,
yule aliyewapokea wapelelezi.
the one who received the spies.
Angeweza kusema Rahabu yule aliyewasaidia watu wa wana wa Israeli kupita.
It could just say Rahab, the one who helps the Israelites.
Lakini bado Roho Mtakatifu anavyoandika katika Waebrania
But when the Holy Spirit writes in the book of Hebrews, he says Rahab, the prostitute.
anasema Rahabu yule kahaba. Alafu anasema Rahabu yule kahaba alikuwa na imani, kwa imani.
And he says the Rahab the prostitute had faith, or through faith.
Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa anataka past ya Rahabu au utambulisho wa Rahabu wa ulimwengu wa mwili
The Holy Spirit wanted Rahab's identification in the flesh to continue to be there, or to be constant.
uendelee kuwepo. Roho Mtakatifu alitaka ule utambulisho wa Rahabu katika ulimwengu wa mwili
The Holy Spirit wanted Rahab's identification in the flesh for us to continue to remember it.
tuendelee kuukumbuka. Na yeye Roho Mtakatifu haikumsumbua sana kumuita Rahabu kahaba,
And it didn't bother the Holy Spirit to call Rahab a prostitute.
kwa sababu yamkini wakati anaandika kitabu cha Waebrania, yamkini shetani angeanza kusema sasa wewe unajisifia kwa kahaba Rahabu.
Because maybe when the book of Hebrews was being written, maybe the devil would say you are boasting in a prostitute.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anasema ninaandika hilo neno kahaba
But the Holy Spirit said, I'm writing this word prostitute
ili ijulikane huyu mtu aliyekuwa anaonekanika kahaba nje,
so that it would be known that this person who was a prostitute,
lakini roho yake mimi Roho Mtakatifu niliongea naye.
Her spirit, I, the Holy Spirit, spoke to it.
Maana yake nilianza kudili na roho yake ndani.
It means I began to deal with her spirit first.
Alivyokuwa anatambulishwa kabla ya hapo hainisumbui.
How she was identified before that does not bother me.
Jana yake hainisumbui.
Her yesterday does not bother me.
As long as nimeconfirm na roho yake,
As long as I have confirmed with her spirit,
it is all that matters.
hayo ndiyo ambayo tunatakiwa kuyajali.
It is all that matters.
Hayo ndiyo ambayo ninajali.
Maana yake past ya Rahabu doesn't matter.
Maanisha jana ya Rahabu haijalishi.
Lakini mazingira ya mwili ya Rahabu hayasaidii sana.
But also the circumstances of her flesh do not matter.
Ngoja nikupe mfano mmoja mwingine.
Let me give you another example.
Watu wote waliobadilishwa majina katika ulimwengu wa mwili kwenye Biblia,
All people whose names were changed in the flesh in the Bible, they are great people that we know.
kuna watu wakubwa tunawafahamu. Tunamfahamu Abraham.
We know Abraham.
Alikuwa anaitwa Abram, akabadilishwa akaitwa Abraham.
His name was Abram, and his name was changed to Abraham.
Tunamfahamu Yakobo.
We know Jacob.
Alikuwa anaitwa Yakobo afu baadaye akaitwa Israel.
His name was changed to Israel.
Kipindi hao watu wote wanabadilishwa majina yao ya ulimwengu wa mwili,
When these people's names were being changed in the flesh,
walikuwa peke yao na Roho Mtakatifu.
they were alone with the Holy Spirit.
Walikuwa peke yao.
They were alone with the Holy Spirit.
Maana yake kipindi Yakobo anapambana na malaika,
It means when Jacob was battling with the angel,
alivyopambana na malaika usiku kucha mpaka asubuhi, alafu asubuhi yule malaika akambadilishia jina akamuita Israel.
when he wrestled with the angel all night until it dawned. In the morning, the angel changed his name to Israel.
Yakobo alivyotoka pale, alivyorudi nyumbani mwake, bado walikuwa wanamuita Yakobo,
When Jacob left there, when he went back home, they still called him Jacob
kwa sababu wale wengine wote hawakumsikia yule malaika akibadilisha jina la Yakobo kuwa Israel.
because everyone else did not hear that angel change Jacob's name to Israel.
Lakini kwa mfano kama kuna watu tuseme labda Yakobo baada ya muda akaanza kuwaambia watu
And let's say if Jacob had begun telling people that now my name is Israel, after a while people would get used to it.
kwamba jina langu sasa hivi ni Israel, labda baada ya muda likazoeleka. Lakini kuna watu wengi sana walikuwa wanamuita Yakobo Israel kwa jina lake la Yakobo la zamani.
But there are many people who called Israel by his former name.
Lakini baada ya kubadilishiwa lile jina, maisha yake yakabadilika kabisa.
But after his name being changed, his life also transformed.
The same na Rahabu alivyobadilishiwa katika, okay, tumeanza hawa Yakobo na Abraham walibadilishiwa jina wakiwa wenyewe na Mungu.
It's same for Rahab. We began with Jacob and Abraham. Their names were changed when they were alone with God.
Maana yake lilianza kubadilika katika roho zao.
So it began to change in their spirits.
Kwa maana yake roho ikaongea na roho ya Yakobo kwamba nikiangalia DNA yako
So the Holy Spirit spoke to Jacob's spirit and said, when I look at your DNA, you must be named Israel.
wewe unatakiwa kuitwa Israel. Maana yake DNA yako ya rohoni inawakilisha kitu kingine.
So your spiritual DNA represents something else.
Sasa kwa Rahabu
Now with Rahab,
Mungu akaongea naye.
God spoke to her.
Lakini kwa Rahabu Mungu akasema sio principle
But God said, it is not principle with Rahab
kwamba lazima nibadilishe na majina katika ulimwengu wa mwili.
that I must change the name in the spiritual realm.
Ndio maana Rahabu bado anaitwa kahaba.
That's why Rahab is still called a prostitute.
As long as roho ya huyo mtu imebadilika,
As long as that person's spirit has changed,
effect katika ulimwengu wa mwili itabadilika pia.
the effect in the flesh will change.
Sasa changamoto tulionayo, tunatamanigi mabadiliko yaanzie nje.
Now the challenge that we have, we desire for change to begin externally.
Ukibadilishiwa jina nje pasipokuwa na uvuvio wowote, hilo jina hautaona matokeo yake, kwa sababu hilo jina halina ushuhuda.
When your name is changed on the outside, without any kind of revelation, you will not see any results because the name does not bear testimony.
Ndio maana kuna watu wengi sana tunaitwa wakurugenzi, kuna wengi tunaitwa matajiri, lakini mbona hatuuoni?
That's why there are many people who are named directors, many who are called wealthy people. But why do we not see it?
Tafuta sana Roho Mtakatifu ashuhudie na roho yako lile jina atakalokuita kule ndani.
Seek for the Holy Spirit to testify with your spirit. The name that he will call you internally, even if they don't call you outside.
Hata kama uko nje hauitwi, waambie it doesn't matter uko nje, itatokea tu.
Haijalishi huko nje. It will come to pass.
Nasema itatokea tu.
It will come to pass.
Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania wanasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia.
That's why in the book of Hebrews, they say by faith Rahab the prostitute did not perish.
Sasa usisubiri jina la kahaba libadilishwe, maana yake tunategemea tuseme
Now, do not wait for the name to be changed.
kwa imani Michael
You must say by faith Michael,
yule asiye na elimu alipata kazi kwenye eneo la, labda alipata kazi katika mataifa ya nje.
the one who was uneducated, got a great job internationally.
Usisubiri mpaka lile jina la kutokuwa na elimu libadilishwe.
Don't wait for the uneducated title to change.
As long as Roho Mtakatifu ameshuhudia ndani ya roho yako.
As long as the Holy Spirit has testified within you.
Sijui nani ananielewa.
Yaani maana yake lazima
It means it must reach a point.
ifike mahali usitamani utambulisho wa nje uwahi kubadilika.
Do not desire for your exterior identification to change.
Roho Mtakatifu ashuhudie ndani yako kwanza mabadiliko.
May the Holy Spirit testify within you first.
Ashuhudie ndani yako kwanza.
May He testify within you first.
Ashuhudie ndani yako.
May He testify inside of you.
Ili ifike sehemu aseme kwa imani,
So that it reaches a point and it says, by faith,
labda David yule asiye na vyeti, Roho Mtakatifu atahakikisha lile neno lako la zamani linabaki.
maybe David, who lacked certificates, the Holy Spirit will make sure your former name will remain constant.
Lakini yeye mwenye lile jina la zamani la ulimwengu wa mwili, lakini kuna tenda fulani kubwa ameipata.
But there's a tender that he got.
Kwa imani mtu fulani, usisubiri kwanza nje pabadilike.
Don't wait for the exterior to change.
Anza ashuhudie ndani.
May he testify within you first.
Manake kama kuna kitu Mungu amekusemesha,
If there's something God has said to you,
Roho Mtakatifu ashuhudie ndani yako.
may the Holy Spirit testify within you.
Na unaweza ukakaa naye binafsi wewe peke yako.
And you can sit with the Holy Spirit personally alone.
Na ukiwa na Roho Mtakatifu, don't fake. Mwambie jirani yako usifake.
And when you have the Holy Spirit, do not fake.
Usiishi maisha fake ukiwa na Roho Mtakatifu.
Don't live a fake life when you have the Holy Spirit.
Tukiwa wengi huku sisi, ni rahisi ukaonyesha unavyocheza hapa mbele.
When there's many of us here, it's possible to see how you dance.
Unaweza ukacheza mpaka kwenye feni pale,
You can dance very well.
tukakuona una imani. Kumbe unatudanganya, lakini kiukweli una hofu kubwa.
We may see that you have faith and maybe you're deceiving us. But maybe you have a lot of fear.
Maana yake usimdanganye Roho Mtakatifu.
Do not deceive the Holy Spirit.
Mwambie Roho Mtakatifu, nimemsikiliza mtumishi,
Tell the Holy Spirit, I listen to the man of God,
lakini hili neno silioni kwangu.
but I do not see this word applicable in my life.
Silioni kabisa.
I do not see that.
Kuna watu wanajidaigi wameokoka kuliko Yesu.
There are people who feel that they are saved than Jesus.
Yesu hawezi akakuonea aibu labda hivyo, kwa sababu Biblia inasema alikupenda ungali bado mwenye dhambi.
The Bible says he loved you while you were still a sinner.
Maanake utakatifu wako hauongezi upendo wa Yesu.
Your holiness does not affect the magnitude of his love for you.
Maanake lazima uende umwambie Roho Mtakatifu, kiukweli sioni, ninahitaji unishuhudie.
You must tell the Holy Spirit realistically, I do not understand. I need you to testify within me.
Nimesikiliza shuhuda za pale kanisani,
I've listened to testimonies at church, but truly,
lakini kiukweli nimetoka kama nilivyoingia pale.
I came out just as I went in.
Tena in fact Biblia inasema andiko linaweza likaua, si ndio? Andiko bila roho linaua.
In fact, the Bible says a word, you may come to church,
Kuna mtu unaweza ukawa unakuja kanisani na ndio imani yako inashuka.
and that is how your faith also goes lowers.
Inatakiwa ufike mahali umwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji msaada wako.
You must tell the Holy Spirit, I need your help.
Na usijione wewe haujawa wa kiroho,
And don't feel like you're less spiritual, because Jesus
kwa sababu Yesu aliforecast au aliona mbele. Ndio maana akasema nitamleta Roho Mtakatifu.
saw ahead. And that's why he said, I will give you the Holy Spirit.
Mimi sijui naongea na mtu gani, lakini naamini kuna mtu naongea naye
I don't know who I'm speaking to, but I know there's someone that this word is for.
ambaye yamkini umekuwa na mashaka sana ndani yako,
Maybe you've had doubts.
umekuwa na hofu sana ndani yako.
You've had fear.
Kuna vitu Mungu amekusemesha,
There are things that God has spoken to you.
lakini mbona wanaokuzunguka wanakufahamu wewe kama kahaba, Rahabu alivyokuwa anafahamika kama kahaba.
But those that surround you know you as a prostitute, like Rahab.
Kuna utambulisho wa zamani unao,
You have the former identification.
na huo utambulisho wa zamani unakusumbua sana,
And that former identification bothers you.
na umekuwa ukitamani na ukitumia nguvu nyingi sana kubadilisha utambulisho wako.
And you've tried by your own strength to change your name.
Katika kitu ambacho lazima ukielewe,
One thing you must understand,
mwanadamu anaweza akakuona kwa namna anayotaka kukuona.
a man may perceive you as they wish.
Baba yetu Pastor John anasemaga wanadamu wanayo maneno,
Our father, Pastor John says,
lakini Mungu analo neno.
human beings speak, they have words, but God has a word.
Maanake usijaribu sana kubadilisha
That means don't try to change your identification in the exterior.
utambulisho wako wa nje. Na kuna muda mwingine
And there are times
Mungu anajivunia utambulisho wako wa nje.
God takes pride in your external identification.
Nasema Mungu anajivunia.
God takes pride.
Si ndio maana alimwandika Rahabu kahaba.
And that's why the Bible wrote Rahab the prostitute.
Maana yake Mungu is not intimidated na past ya Rahabu.
Mungu hatishwi na jana ya Rahab.
As long as akimwangalia Rahabu, anajua kwenye DNA ya roho yake hakuna ukahaba.
As long as when he looks at Rahab, he knows in her spiritual DNA, there is no prostitution.
Nyie muiteni kahaba mnavyotaka.
Call her a prostitute as you wish.
In fact na mimi nitawasaidia. Si mlikuwa mnamfahamu kwamba ni kahaba? Basi na mimi nitamuita hivyo hivyo
In fact, even I will call her the same.
ili mkumbuke, lakini mjue katika vile vizazi vya Yesu na yeye yuko hapo hapo katikati.
So that you remember, so that you know in the genealogy of Jesus, she is also there.
As long as Roho Mtakatifu amedeal na roho yako, ameshuhudia ndani ya roho yako, manake uwe na uhakika matokeo ya nje
As long as the Holy Spirit has dealt with your spirit, He has testified with your spirit, you must have assurance that the external results or outcomes are not dependent on your external identification.
hayategemeani na utambulisho wako wa nje. Usitumie nguvu nyingi sana wabadilisha utambulisho wako wa nje.
Don't try hard for them to change your identification externally.
Tumia nguvu nyingi sana roho yako iamini utambulisho wako wa ndani.
Work hard that your internal identification may be relevant.
Tumia nguvu nyingi sana roho yako iamini utambulisho wako wa ndani.
Ensure that your spirit may believe your internal identification.
Na Roho Mtakatifu ndio kazi yake, kushuhudia pamoja na roho zetu.
And that is the task of the Holy Spirit, to testify with our spirits.
Sijui Roho Mtakatifu anaongea na nani,
I don't know who the Holy Spirit is speaking to,
lakini ninaamini kuna mtu
but I believe there is someone.
ukiangalia mazingira yako ya nje,
When you look at your external circumstances, your external identification,
utambulisho wako wa nje, unapambana sana kupambana nao kuubadilisha.
you're trying so hard to change it.
Neno la Bwana limekuja leo.
The word of God has come to you today.
Anza ndani kwanza.
Start internally.
Roho yako iamini kwanza.
May your spirit believe first.
Kwa sababu kuna watu hata tukijaribu sana kukuaminisha nje,
Because even if we try to assure you on the external, if internally you have not transformed, you will not see any results or outcomes.
kama ndani haujabadilika, hautaona matokeo. Tunaweza tukaja Januari mpaka Disemba
We may come from January to December and say you're a great person,
tukasema wewe ni mkuu, tukasema wewe unayo destiny kubwa.
and say you have a great destiny.
Kama roho yako haijaamini, Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
If your spirit does not believe, the Bible says, as a person sees himself, the same way he is.
Kama roho yako haijaamini, na kazi ya kuiaminisha roho yako
If your spirit does not believe, and the task of assuring your spirit is not yours.
sio ya kwako, ni kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu pamoja na wewe.
It is the task of the Holy Spirit along with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Natamani utafakari yale maeneo
I want you to contemplate on this.
ambao umewahi kulisikia neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako,
You've heard a word of God regarding your life,
lakini maneno ya nje ya wanadamu
but the external words of human beings or your external identification
au utambulisho wako wa nje umekuwa na nguvu kubwa sana, kiasi kwamba imekupa hofu,
has had more power that has given you fear,
kiasi kwamba imekupa doubts.
it has given you doubts.
Je, mimi ninaweza kweli?
And ask yourself, am I really capable?
Roho Mtakatifu yuko tayari kujibu hilo swali.
The Holy Spirit is ready to answer that question.
Ndiyo kazi yake.
That is his job.
Pale ambapo ulifika mahali ukawa na doubt,
When you reached a point where you had doubts,
Mungu amesema na wewe neno, lakini mazingira ya nje yanapingana.
God has spoken to you today. But external circumstances do not favor what you believe.
Na tukiwa kanisani unaonekanika una nguvu sana,
And when we are in church, you're seen to be very powerful.
lakini wewe ukiwa binafsi unasema kabisa hapa ninakaribia ku give up.
But when you are alone, you say, I'm about to give up. Nakaribia kukata tamaa.
Wewe ukiwa binafsi
When you're alone,
unasema ni aibu tu ya wale wenzangu wa jumuiya,
you say, it's just regarding my fellows.
lakini ningekuwa nimeshaacha wokovu.
But had it not been for them, my community at church, I would have left.
Hakuna neno lolote la kibinadamu linaloweza likakusaidia.
There is no word from mankind that can help you.
Hakuna andiko lolote linaloweza likakusaidia.
There is no scripture that can help you.
Unamhitaji Roho Mtakatifu
You need the Holy Spirit
ashuhudie ndani yako.
to testify within you.
Kuna maswali mengine hakuna mwanadamu anaweza akayajibu,
There are questions that no man can answer,
lakini Roho Mtakatifu akishuhudia ndani yako, kuna namna anaweza akatamka.
but the Holy Spirit testifies within you. There is a way he can speak.
Jumapili ya leo Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya kitu kwa ajili ya hao watu
Today, the Holy Spirit is ready to do something for these people
ambao wamefika mahali wanajua it's just a matter of time wana give up.
who have reached a point where they're close to giving up.
It's just a matter of time. Unajua kabisa sijui kama nitafika mwezi wa sita.
They don't think they'll make it to June.
Ukiangalia kwenye kazi yako sijui kama nitapiga hatua tena.
When you look at your job, you don't think that you will elevate.
Ni kweli kanisani nimehubiriwa sana,
Yes, I've heard preachings at church,
lakini kiukweli roho yangu haiamini.
but my spirit does not believe.
Roho yangu haina uhakika.
My spirit does not have assurance.
Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako mchana wa leo.
The Holy Spirit is here for you today.
Nasema Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako mchana wa leo.
The Holy Spirit is here for you today.
Na Roho Mtakatifu ndani yako
And the Holy Spirit within you
ataenda kutamka neno ndani yako.
will speak a word.
Tutakapokuwa tunaomba, something will happen to you.
As we are praying, kuna kitu kitakutokea.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ataenda kuthibitisha kile kitu alichokitamka kwenye maisha yako.
The Holy Spirit will give a confirmation of what he has spoken in your life.
Na ataenda kukuambia utambulisho wako wa nje, it doesn't matter.
And he will show you that your external identification does not matter.
Mimi nataka roho yako kwanza.
I want your spirit first.
Utambulisho wako wa nje utabadilika.
Your external identification will follow.
Nataka kwanza ndani yako.
I want what's inside you first.
Tamani ufunge macho yako.
Please close your eyes.
Biblia inasema, inauliza ni nani aliyesadiki habari ya ile habari tuliyoileta,
The Bible asks, who has comprehended regarding the news that we have brought?
na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
And the hand of God has been revealed to them.
Mkono wa Bwana hauwezi kufunuliwa kwenye maisha ya mtu kama roho yake haijasadiki.
The hand of God cannot be revealed in a person's life if the spirit does not have assurance.
Lakini kuna vitu vingine roho ya mtu
But the other things for a person's spirit
inamhitaji Roho Mtakatifu.
requires or needs the Holy Spirit.
Haihitaji environment.
It doesn't need an environment.
It needs the Holy Spirit.
Inamhitaji Roho Mtakatifu.
Kuna maswali ni Roho Mtakatifu tu anaweza akajibu.
There are questions only the Holy Spirit can answer.
Yeye peke yake ndo anaweza akakuhakikishia.
He alone can assure you.
Inawezekana sisi huku nje tukajaribu tunavyotaka,
Maybe we can try as much as we can.
lakini what you need is the Holy Spirit.
Unachohitaji ni Roho Mtakatifu.
Ndio maana umetusikiliza kwa muda mrefu haubadiliki, bado hauna ile imani, kwa sababu your condition,
That's why you've listened for a long time. Maybe you don't have that faith still. Kwa sababu hali yako,
it needs the language of the Holy Spirit.
roho yako inahitaji lugha ya Roho Mtakatifu.
Na uzuri wa lugha ya Roho Mtakatifu
And the good thing about the language of the Holy Spirit,
inaelewana na roho yako.
your spirit understands it.
Kwa vile Roho Mtakatifu ni roho,
Because the Holy Spirit is a spirit,
inaelewana sana na roho yako.
it has an understanding with your spirit.
Inajua namna ya kuongea na roho yako pale ambapo umekaribia kukata tamaa,
It knows how to speak to your spirit. In that place where you're close to giving up.
pale ambapo umesema haiwezekaniki tena.
In that place where you said it's impossible.
There is a certain language that the Holy Spirit can speak
Kuna lugha ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza
kwa namna ambavyo mwanadamu hawezi.
in a way that no man can speak.
There is a language.
Kuna lugha.
Ndio maana Yesu hakuwaacha watumishi tu,
That's why Jesus did not leave ministers.
hakuacha wahubiri tu, alimwacha Roho Mtakatifu.
He did not leave preachers only. He left the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu akawa pamoja na watu, akishuhudia pamoja na roho za watu.
And the Holy Spirit was with people, testifying with their spirits.
Mimi sijui Roho Mtakatifu anaongea na wewe kitu gani,
I don't know what the Holy Spirit is saying to you.
but he's going to speak to you today.
Ila atazungumza na wewe leo.
This is your Sunday.
Hii ni Jumapili yako.
Wewe ambaye umefika mahali unasema ninataka kukata tamaa, wale watu ambao hawaeleweki na wanadamu,
You who is close to giving up. Those who are not understood by anyone.
yule mtu ambaye mwanadamu hawezi kumwelewa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Those who are misjudged. The Holy Spirit is here.
Lakini natamani kabla kumruhusu Roho Mtakatifu,
But before I release the Holy Spirit,
kabla ya Roho Mtakatifu kuwa pamoja na mtu,
before the Holy Spirit is with someone,
ni vizuri sana Roho Mtakatifu awe ndani ya mtu.
it is good for the Holy Spirit to be within you.
Kabla yeye kushuhudia na roho yako, ni vizuri sana awe ndani yako.
Before he testifies with your spirit, it is good for him to be within you.
Na njia pekee ya yeye kuingia ndani yako
And the only way for him to come inside you
ni kama haujaokoka upate neema ya kuokoka.
is if you're not born again, you must receive Jesus Christ as your Lord and Savior.
Ndio njia ya Roho Mtakatifu kuingia ndani.
And that is the way for the Holy Spirit to come.
Alafu akiingia ndani yako ataanza kidogo kidogo kushuhudia pamoja na wewe.
And he will begin to testify from within you, little by little.
Natamani nimpe mtu mmoja nafasi. Kama unajua haujaokoka, kati praise team wanapanda.
I want to give a person a chance. If you know you have not received Jesus as your Lord and Savior,
Kama unajua haujaokoka, nataka tufanye sala kwa dakika chache.
if you're not saved, I want us to pray briefly.
Alafu uvuvio wa Roho Mtakatifu utakuwepo ndani yetu kujibu maswali tuliojiuliza kwa muda mrefu, kwenda kushuhudia pamoja na roho zetu.
And the power of the Holy Spirit will be with us to answer the questions we've asked ourselves for a long, long time, to testify with our spirits.
Lakini kama uko hapa na haujawahi kuokoka,
If you are here and you've never been born again or saved, raise your hand.
nyosha mkono wako. Asante, asante. Wokovu sio dini mpya, lakini wokovu ni kupokea ile kazi ya msalaba,
Being born again is to receive and to acknowledge the work of the cross and what Jesus Christ did at the cross.
kukubali kile kitu Yesu alichokifanya pale msalabani. Asante. Nyosha tu mkono wako. Wewe ulinyosha mkono wako, simama hapo ulipo.
Raise your hand and stand where you are and come forward so that we may pray together.
Alafu karibu hapa mbele tusali pamoja. Lakini hata kama ulikuwa umeokoka zamani na umerudi nyuma, unajua umemkosea Mungu.
Even if you were born again and then you lost your way, you have wronged God and your spirit and your relationship with him is not solid.
Unajua kabisa hauna uhakika wa uhusiano wako na Mungu. Njoo tutengeneze kwa dakika chache, alafu tumruhusu Roho Mtakatifu.
Come forward and let us allow the Holy Spirit.
Kwa hiyo karibu mbele, asante. Kati praise wanaimba.
Kubali
Karibu.
kumfuata Yesu, Nimekubali
Yes.
kumfuata Yesu,
Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Karibu.
kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi.
Yes.
Nimekubali
Karibu, tunakusubiri.
kumfuata Yesu, nimekubali
Karibu, karibu.
kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, sitarudi,
Yes. Karibu, tunakusubiri. Karibu.
sitarudi.
Amen. Basi wewe uliyekuja hapa mbele, funga macho yako, rudia hii sala pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimesikia neno lako, nimejua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa maneno na matendo na mawazo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Unisaidie nisirudi nyuma, dhambi isinishinde, shetani asinishinde. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao. Amen. Kuanzia leo umeokoka. Mungu amebadilisha utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Maana yake kuanzia leo hata utambulisho wako katika ulimwengu wa mwili utaanza kubadilika. Mungu hakuhukumu tena. Yeye ni Mungu anayesamehe dhambi na kuzisahau kwa ajili yake, sio kwa ajili yetu. Kwa yeye ameshasahau. Hauwezi ukamkumbusha jana ulifanya hichi, hakumbuki, hana uwezo wa kukumbuka. Mungu awabariki sana. Tunakuwa na darasa la kukulia wokovu kuanzia siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Karibu, lakini wataandika majina, mnaweza mkaenda upande ule wa kule. Mnaweza kwenda upande wa kushoto.
Sitarudi, sitarudi.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yetu.
There is something God is about to do in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yetu.
There's something God is about to do in our lives.
Na kumbuka lengo la somo la leo
And remember, the purpose of today's teaching
ni Roho Mtakatifu aongee na roho zetu.
is for the Holy Spirit to speak to our spirits.
Ni Roho Mtakatifu ashuhudie na roho zetu.
For the Holy Spirit to testify with our spirits.
Hata kama tumesikia mengi sana,
Even if we've heard many things,
hata kama maisha yetu yanahubiri kinyume na sisi,
even if our lives testify differently from us, they testify contrary to the word of God, to God's promises.
yanahubiri kinyume na ahadi za Mungu, kwa sababu kuna wakati mwingine maisha yetu
Sometimes our lives,
sisi tumeambiwa labda ni matajiri.
we have been called wealthy.
Neno la Mungu limesema hivyo.
The word of God says that.
Lakini maisha yetu kila siku yanatuhubiria tofauti.
But our lives testify differently.
Tunahitaji Jumapili ya leo
We want today
sauti ya Roho Mtakatifu iwe very clear katika roho zetu.
for the voice of the Holy Spirit to be very clear in our lives and our spirits, so that when you leave here today,
Maana yake unavotoka katika ibada ya leo, roho yako iondoke na uhakika mkubwa
your spirit may leave with assurance
ambao haitasumbuliwa
that it will not be bothered
kama utambulisho wako wa nje bado haujabadilika.
if your external identification hasn't changed.
Kama ambavyo Rahabu aliitwa kahaba kwa muda mrefu,
Just as how Rahab was called a prostitute for a long time,
lakini roho yake, DNA yake ilibadilika.
but her spiritual DNA had changed.
Kwa tutaenda kumwabudu Mungu.
So we will worship God.
Sijajua una maswali gani ndani yako, lakini natamani as you worship the Lord,
I don't know what questions you have within you, Ukiwa unamwabudu Mungu,
roho yako iongee vitu ambavyo kinywa chako haiwezi kuongea.
may your spirit speak things that your mouth cannot speak.
Sasa utakapokuwa unaongea in your spirit,
Ukiwa unaongea rohoni mwako,
Roho Mtakatifu naye atakuwa anaongea na wewe in your spirit.
the Holy Spirit will be speaking to you in the spirit as well.
Maanake kuna kitu kitakuwa kinatokea katika ushuhuda wako na Roho Mtakatifu,
Something will happen in your testimony with the Holy Spirit,
na utashangaa vitu vitaanza kubadilika kwenye maisha yako.
and things will begin to change in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Simama hapo ulipo.
Stand where you are.
Natamani umwabudu Mungu kutoka ndani.
May you worship the Lord from within you.
Mwabudu Mungu ukiwa real
Worship the Lord while you're being real for a few minutes.
kwa dakika chache kabisa. Na kwa hizi dakika chache, we are going to have a very short prayer,
Tutakuwa na ombi fupi,
lakini it is going to change your spirit.
lakini itabadilisha roho yako.
Sijaongea kuhusu mwili wako.
I'm not speaking about your flesh.
I'm speaking about your spirit.
Ninazungumzia roho yako.
Ndo eneo ambalo Mungu ana haja nalo sana.
It's the area that God is concerned with.
Anajua akishinda hapo, huku kwingine kutatokea automatic.
He knows that when he overcomes that, everything else will follow.
Karibu.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes.
roho yangu yaona kiu,
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. I want you to worship him.
The Holy Spirit is here.
kama ayala atamanivyo maji ya nafsi yangu ya kutamani.
Yes. Yes. He is here.
Oh, nafsi yangu ya kutamani,
Sijui una maswali gani? Ni swali gani unalo ndani yako?
roho yangu yaona kiu,
Nini umetamani kuongea na Roho Mtakatifu? He's going to speak to you. He's going to speak.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Yes. He's going to speak to you.
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Oh, Zabade Zekerebrados. He is going to speak to you. He is going to speak.
nafsi yangu,
Yes. Kila mwenye kiu aje anywe.
roho yangu yaona kiu.
Kila mwenye kiu. He is here. Rapadozeketererebos.
Oh, nafsi yangu,
Lavadosekeredes. Azebados. Rapadozekederiados.
roho yangu,
Yes. He is here. He is here.
Yesu kama ayala
Rapakotorebar. He is here.
atamanivyo maji ya mto.
Rapakotozeti. He is here.
Oh, oh, oh.
Karabadozeterereres. I want you to worship the Lord.
One more time. Say, nafsi yangu,
Worship him. Worship him. Worship him. He is here. Rabadozeketererebas.
roho yangu Yesu,
Repakotozetereres. He is here.
Yahweh kama ayala,
Yes. Azabadozeketerereres. Rapakateredabadoseterereres. Yes, yes, yes.
Yahweh, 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 say, nijaze
Rabadozeketerereres. Rabados. Yes.
Roho Mtakatifu,
Yes. Yes.
niweke Yesu karibu na wewe,
Yes. He's here. He's here.
nirejeshe Yesu
Rabadosetereres.
furaha
Rababadosekete ezebados. Rapakotos.
Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, Yahweh, nijaze
Redes. Worship him. Worship him. He is here. He is here. He is here.
Rabadozeketeredes. Rapakot.
Yesu niweke karibu na wewe, karibu na wewe, karibu na wewe, karibu na wewe.
Yes. Yes. He's here. Rabadosele. Yes, yes, yes.
Nirejeshe, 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 nirejeshe furaha ya wokovu.
That is the Holy Spirit. That is the Holy Spirit. Just worship him. Worship him. Yupo mahali hapa. Yes.
Yahweh, nijaze
Worship him, worship him.
Roho Mtakatifu,
From your belly, from your belly.
niweke
From the depth of your belly. Oh, zebadezekere mande.
karibu na wewe,
Rabababababadezekete.
nirejeshe, nirejeshe
Redebadokotozekete. Worship him, worship him.
furaha ya wokovu.
Something is happening. Something is happening.
Baba, Baba, nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, imba tena, Yahweh, nijaze
Azedia zokota. Azeblatote. Azeblades. Azeblacriados. Azeblakote remande. Azedia larados. Azeblake.
Roho Mtakatifu,
Azeblados. Azekriadaso. Areblades katia.
niweke
Azeblakore baria. Aredededebrodos.
karibu na wewe,
Rapatos. Rapaket.
nirejeshe Yesu,
Riados. Lekerebados otore mandere gados. Elebrados okotoro mandere.
furaha ya wokovu.
Something is happening. Something is happening. Erebados okotore bos. Alerebados okotere. Arabados okotore mande. Arededebos sekete.
Yesu, nijaze
Lebrades. Azepradesaka.
Roho Mtakatifu,
Rababababadere. Rekeredes. Labrados ketere mande.
niweke
Eredebrados. Resata.
karibu na wewe,
Resata. Rapakatarabarabas.
sana maneno, nirejeshe furaha ya wokovu.
Rebados. Something is happening.
Bwana, nafsi yangu yakutamani.
Something is happening. Natamani wakati wanapiga vyombo, if you can pray in tongues, hebu nena kwa lugha hapo ulipo. Something is happening. If you can pray in tongues, pray in tongues. Kuna namna roho yako inaongea na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaijibisha saa hii. I want you to speak a word. If you can pray in tongues, pray in tongues. Yale maeneo ambayo umekaribia kukata tamaa, yale maeneo ambayo unaona hakuna jibu liko mbele yako, Jumapili ya leo there is something is happening. Say a word before the Lord. Tamka hilo neno. Tamka hilo neno ndani yako. Radebados seketeredeis. Labrade seketere manderebados. Rapakoto zeniriabos. Yes, rapakoteredias. Laprakotosete. Radebrados seketia. Labrakoto zeterebados. Azedia lados sekere mandes. Rapakatezeteria mandos. Azedia ladia karobosata. Amande zapato kaririasa. Something is happening. Something is happening. Nasikia ndani yangu kuna mtu anasumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, na imekuwa ikikupa hofu kwa muda mrefu. Sikia neno la Bwana, hautakufa bali utaishi. Hautakufa bali utaishi. Mungu bado hajamalizana na wewe. I hear that in my spirit. Kuna mtu amesumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, amekaribia kukata tamaa. The Holy Spirit is saying to you right now, bado hajamalizana na wewe, bado hajamalizana na wewe. Rapa kedezetere manderedias laprakotosete. Yule aliyepewa neno la biashara, Roho Mtakatifu anaongea na roho yako sahihi. He is not done with you yet. The best is yet to come. Bado haujaona ubora wako bado. Kile alichokuahidia Mungu bado haujakiona. Bado haujaona kile alichokuahidia Mungu. The best is yet to come. Sikia neno la Bwana. You are not a failure. Hata kama dunia yote inakuita wewe ni failure, you are not a failure. Na roho yako inajua hicho sahihi. Roho yako inajua hicho sahihi.
Rapakateredias rabababadosekete. Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako sasa. Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako sasa. He is confirming. He is confirming. Naona kuna watu wanasikia sauti ya Mungu, wanasikia sauti ya Mungu. Yes. Wanasikia sauti ya Mungu. Hayo sio mawazo yako. Hiyo ni sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya Mungu. Anaongea na roho yako. Anaongea na your spirit. He is confirming the word ambao umesikia kwa muda mrefu, na kwako linaenda kuwa halisi sasa. Na kwako linaenda kuwa halisi sasa. I see a transformation of the spirit. Ninaona DNA za watu za spirit zinakuwa revealed. Ninaona DNA yako ya spirit inawekwa wazi sasa. Inawekwa wazi sasa. Haijalishi katika ulimwengu wa mwili wanakuita nani. Wanakuita wewe ni failure. Wanakuita kahaba kama alivyoitwa Rahabu. Lakini Mungu anaiona imani yako sasa. Your spirit is being transformed. Roho yako inabadilishwa. Roho yako inabadilishwa sasa. Something is happening. You just pray. Haya ni maongezi baina yako wewe na Roho Mtakatifu. Haya ni maongezi baina yako wewe na Roho Mtakatifu. Wala usimwangalie jirani yako. Kila mwenye kiu anywe. Kila mwenye kiu anywe. Hilo swali umejiuliza kwa muda mrefu. Leo unashangaa roho yako inapokea majibu. Leo unashangaa roho yako inapokea majibu. Leo unashangaa roho yako inapokea majibu. Ni Roho Mtakatifu anashuhudia. Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako sasa. Anashuhudia na roho yako sasa. Anashuhudia na roho yako sasa. Ile hofu, yale mashaka, ile hofu, yale mashaka yanaondoka sasa. Yanaondoka sasa. Yanaondoka sasa. Rabadezeketeremando rebrados. I see a transformation of your spirit. I see a transformation of your spirit. Kama ambavyo Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israel, na leo roho yako inasikia jina jipya ndani yako. Na leo roho yako inasikia jina jipya ndani yako. Kama ambavyo Yakobo alibadilishwa jina akaitwa Israel. And today your spirit is hearing a new name. Is hearing a new name. Na Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako kwamba hilo ndio jina lako jipya. Haijalishi wanadamu wanakuitaje, haijalishi ulimwengu wa nje unasema nini, lakini hilo neno alilosema Roho Mtakatifu, it shall come to pass. It shall come to pass. It shall come to pass. Baba, tunasema asante kwa kuwa leo hii, ee Mungu uliye hai, umeongea na roho zetu, lakini leo ni mwanzo tu. Roho wako Mtakatifu atazidi kushuhudia na roho ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, na lile neno ambalo wameenda kulisikia litaenda kuwa halisi kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Tunajua wewe ni Mungu unayelithibitisha neno lako, unaliangalia upate kulithibitisha. Baba, tunajua unaenda kulithibitisha kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Anapotoka hapa, anapokuwa eneo lolote, Roho Mtakatifu utashuhudia ndani yake. Haijalishi uko nje utambulisho wake ukoje, lakini as long as wewe uko pamoja naye, utaenda kushuhudia ndani ya roho yake. Utaenda kushuhudia kwa habari ya lile neno lilolitamka kwamba linaenda kuwa halisi katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.